Nitaifanya kazi ni kuwabariki watu panapo pendo. Upendo siku zote salama panapo pendo.
Nasema tu tuombe. Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa namna ya pekee. Tunakushukuru kwa sababu umeruhusu pia matukio haya yanayoendelea katika viwanja hivi, na wakati wa mchana uliruhusu Bwana yawe kwa namna hii. Tunasema asante, jina lako litukuzwe sana. Uliruhusu kwamba tukio la leo hili watu wasafiri kutoka sehemu mbalimbali waje washuhudie kwa macho ukuu wako ambao uliuanzisha katika bustani ya Edeni. Tunakushukuru pia Mungu, jina lako litukuzwe sana. Tunakuomba hasa Bwana, uwepo wako na uongozi wako ukaendelee kuwa na kila mmoja wetu. Wale wote ambao wamekuja kwa ajili ya tukio hili, Bwana endelea kuwa pamoja nao. Mchungaji atakwenda kufanya huduma hii na endelea kumweka mikononi mwako, kaendelee kumtumia kwa namna ya pekee sana. Tunajikabidhi kwako tukiomba na kuamini kwa jina lako Yesu, uwe nasi mwanzo mpaka mwisho. Amina. Kwa wakati huu nitafanya utambulisho mfupi. Picha hizi zinatambua ya kwamba tunao wageni waalikwa ambao wako hapa, tunao washiriki, tunao majirani zetu na tunao wazazi, tunao marafiki ambao wamekuja kushuhudia tukio la ndoa ya mwenzetu Laurian Juma Sururu pamoja na Jenifa Boni. Mtupungie mkono, mtupungie mkono. Bwana abariki sana. Tunaye msimamizi wa bibi harusi anaitwa Angela Bonei Mtitu, aliolewa mwaka jana. Sema tupungie rafiki yangu. Bwana asifiwe. Barikiwe sana. Lakini kwa heshima ya pekee pia nitambue uwepo wa ndoa ya John Charles Mkuli pamoja na mke wake Lucy Richard Welema. Wasimame na wao watupungie mkono. Tunao ndoa nyingine ya Zawadi Ken Rugome pamoja na Crescencia Atanasi Luoga. Wasimame pia watupungie mkono. Kwa mwisho pia tunaye ndoa nyingine ambayo inarasimishwa leo ya ndugu Petro Frank Njerekela pamoja na mke wake Agnesi Kiliani. Asimame Haule, mtupungie mkono. Na wasimamizi wao na nyewe kwa ujumla wenu msimame mtupungie mkono. Wasimamizi wote wa ndoa zote hizo, Bwana abariki sana. Leo kuna ndoa tano. Ndoa ngapi jamani? Zinafungwa hapa leo hii hii saa hii hii. Usishangae kwamba zitafungwaje. Wewe subirishia mchungaji, yeye anajua namna ya kufanya. Bwana asifiwe. Tunao mamatroni wetu Jessica Rusao, mahali popote ulipo, simama tupungie mkono. Tunaye matroni mwingine anaitwa Christina Kilwale Luoga. Barikiwe sana.
Ndoa iheshimiwe na watu wote, asema Bwana. Kwa walio madoa, fuate nyayo za Biblia. Ndoa iheshimiwe na watu wote, asema Bwana. Kwa walio madoa, fuate nyayo za Biblia. Unapotorosha unakuwa mwizi, sio wa kwako.
Nataka uongeze. Ongeza kama inawezekana.
Fata nyayo za harusi ya Kana. Unapotorosha unakuwa mwizi, sio wa kwako. Fata nyayo za harusi ya Kana. Ewe mwanamke ukiitwa usiseme nini wewe, kwa heshima kuitapo mume wako itika. Abe mume wangu. E
Unasemaje wewe?
Kwa heshima kuitapo mke wako itika.
Naam mpenzi.
Hapo mtajenga nyumba yenye furaha. Hapo mtajenga nyumba yenye furaha. Mke unapoombwa maji ya kunywa, mpe mmeo, sio kununa nuna na kumwonyesha, chukua hayo. Mke unapoombwa maji ya kunywa, mpe mmeo, sio kununa nuna na kumwonyesha, chukua hayo. Ni tabia mbaya ya kuvunja nyumba, mtii mumeo, ukimtii naye atakupenda. Ni tabia mbaya ya kuvunja nyumba, mtii mume, ukimtii naye atakupenda. E mwanamke ukiitwa usiseme,
We unanisema mimi na kazi.
kwa heshima kuitapo mume wako itika.
Abe mme wangu.
E mwanaume ukiitwa usiseme,
Unasemaje wewe?
kwa heshima kuitapo mke wako itika.
Naam mpenzi.
Hapo mtajenga nyumba yenye furaha. Hapo mtajenga nyumba yenye furaha. Mume jihadhari, maneno ya nje yasije mwenu. Wengi, wengi wamevunja nyumba kwa uongo, uelewe. Mume jihadhari, maneno ya nje yasije mwenu. Wengi, wengi wamevunja nyumba kwa uongo, uelewe. Kutumia dawa sio upendo na hata kwa pesa. Mkiwa na Yesu mmepata jibu. Kutumia dawa sio upendo na hata kwa pesa. Mkiwa na Yesu mmepata jibu. E mwanamke ukiitwa usiseme,
Nini wewe?
kwa heshima kuitapo mume wako itika.
Abe mme wangu.
E mwanaume ukiitwa usiseme,
Unasemaje wewe?
kwa heshima kuitapo mke wako itika.
Naam mpenzi.
Hapo mtajenga nyumba yenye furaha. Hapo mtajenga nyumba yenye furaha. Akina mama, Mtajenga nyumba yenye furaha. Akina baba, Mtajenga nyumba yenye furaha. Akina dada, Mtajenga nyumba yenye furaha. Na kaka Rau. Nyumba yenye furaha.
Na ikumbukwe kwamba ndoa iliwekwa na Mungu kwa ajili ya kusaidiana na kufarijiana kwa kadiri ya mahitaji ya kila mmoja katika siku za kufanikiwa na katika siku za taabu. Katika hali hiyo takatifu, watu hawa wawili waliopo hapa mbele yenu wamekuja wapate kuunganishwa sasa kwa kicho cha Mungu ili wakae pamoja siku zote bila kutengana. Kwa ajili hiyo, mtu yeyote akiweza kuonyesha sababu inayoweza kufanya wasiunganishwe kihalali katika ndoa aseme sasa, vinginevyo anyamaze milele. Kuna yeyote ambaye ana kikwazo anasema Laurian na Jenifa wasiunganishwe ndoa yao kwa kuwa nina sababu ya msingi? Nyosha mkono. Nyosha mkono wako. Na kama hakuna unyamaze nini?
Unyamaze nini? Milele. Kwa kuwa hakuna, basi naenda kwa wao wenyewe sasa. Ninawaagiza ninyi wawili mjibu sasa kama mtakavyojibu siku ya hukumu, ambapo siri zote za mioyo zitafunuliwa. Kama mmoja wenu anajua sababu au kipingamizi cha chochote cha kuunganishwa kihalali katika ndoa, basi aseme sasa. Mjue hakika kwamba watu wote wanaofunga ndoa kinyume na vile ilivyoruhusiwa katika neno la Mungu hawaunganishwi na Mungu na ndoa yao si halali. Tutakuja kwako Laurian. Nitakuuliza hapo, utanifuatisha hapo maneno, alafu kuna mahali pa majina yako kamili matatu na kuna mahali pa majina ya mwenzako yote matatu. Sawa? Tunaanza. Nashuhudia kweli kwamba
Nashuhudia kweli kwamba
sijui pingamizi lolote
sijui pingamizi lolote
dhidi ya mimi
dhidi ya mimi Laurian Juma Sururu
kuunganishwa katika ndoa na
kuunganishwa katika ndoa na Jenifa Jonas Mtinangi.
Mnasemaje? Amina. Sasa tumsikilize Jenifa. Hivyo hivyo utanifuatisha mahali pa majina yako na mahali pa majina ya mwenzako. Sawa? Utasema kwa sauti watu waweze kusikia. Ninashuhudia kweli kwamba
Nashuhudia kweli kwamba sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi Jenifa Jonas Mtinangi
sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi kuunganishwa katika ndoa na
kuunganishwa katika ndoa na Laurian Juma Sururu.
Mnasemaje? Amina. Mnasemaje? Amina. Haya, sasa tunakuja kwako Laurian tena. Nitauliza maswali haya, mwisho wa maswali utajibu kwamba ndiyo namkubali.
Nizimie hiyo hapo au niletee hapo, unizimie hiyo.
Sawa? Je, unamkubali mwanamke huyu kuwa mke wako uliyemuoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamriwa na Mungu?
Uizime, izime.
Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, na kuwaacha wengine wote, yaani wanawake wengine wote, ukidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi?
Beba chote nipe.
Ndiyo, nakubali.
Jenifa, nakuja kwako na wewe. Sawa? Utasema mwishoni mwa maswali haya kama alivyosema mwenzio, utasema ndiyo namkubali. Sawa? Je, unamkubali mwanamume huyu kuwa mume wako aliyekuoa kihalali na kuishi naye katika hali takatifu ya ndoa kama ilivyoamuliwa na Mungu? Je, utampenda na kumfariji na kumheshimu na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, na kuwaacha wengine wote ukidumu na yeye tu siku zote mtakazoishi?
Ndiyo, namkubali.
Jamani, wamekubaliana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, sasa niombe anayemtoa Jenifa awe mke halali wa Laurian aje hapa mbele.
Mimi nataka nimkabidhi mtoto wangu Jenifa kwa baba Kiliali wa Juma Sururu, namkabidhi.
Asante sana. Sasa nitawauliza tena, lakini mtanifuatisha hayo ambayo nitakuwa nazungumza, mtanifuatisha hapo. Nitaanza na bwana harusi, alafu nitakuja kwako bibi harusi. Maiki iko karibu hapo. Nawasihi, hii bado inanisumbua hii. Nawasihi watu wote waliopo hapa
Nawasihi watu wote walioko hapa
washuhudie kwamba
washuhudie kwamba
mimi
Laurian Juma Sururu
na kutwaa wewe
na kutoa wewe Jenifa Jonas Mtinangi
uwe mke wangu halali wa ndoa,
uwe mke wangu halali wa ndoa, niwe nawe
niwe nawe na kuambatana nawe
na kuambatana nawe tangu sasa
tangu sasa hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya,
hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya,
katika utajiri na katika umaskini,
Katika utajiri na katika umaskini,
katika ugonjwa,
katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza
afya, nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenganisha,
mpaka mauti itakapotutenganisha,
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo hayo
Na katika mambo hayo
nakupa ahadi yangu.
nakupa ahadi yangu.
Sasa hujampa bado, muangalie usoni.
Amina. Picha.
Ya, asante sana. Na Jenifa, umeona hiyo ahadi sasa. Akileta mizengwe, mwambie ahadi yako ulinipa mbele ya mchungaji, mbele za Mungu, malaika na washiriki wote.
Amina.
Haya, tunakuja kwako Jenifa sasa.
Niko vizuri.
Tunaanza sawa.
John nani upige
Na wasihi watu wote waliopo hapa
Nawasihi watu wote walioko hapa washuhudie kwamba Jenifa Jonas Mtinangi,
washuhudie kwamba mimi nakutwaa wewe
wewe Laurian Juma Sululu
uwe mume wangu halali wa ndoa,
uwe mume wangu halali wa ndoa, niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza
niwe nawe na kuambatana nawe tangu sasa hata siku zote, katika hali njema na katika hali mbaya, katika utajiri na katika umaskini, katika ugonjwa na katika afya, nikupende na kukutunza mpaka mauti itakapotutenganisha,
mpaka mauti itakapotutenganisha,
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
kulingana na amri takatifu ya Mungu.
Na katika mambo hayo
Na katika mambo hayo
nakupa ahadi yangu.
nakupa ahadi yangu hii, nitakutii daima kama Kristo alivyotuagiza.
Amina.
Asifiwe sana.
Amina.
Ya, wameshapeana ahadi na kula kiapo.
Haleluya!
Amina.
Nitakwenda sasa kusoma maneno ya mwisho ya kuwaunganisha rasmi, ikiwa kanisa kwa niaba ya Mungu, lakini pia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kulingana na sheria ya ndoa ya mwaka 1971. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe,
Amina.
kwa sababu Laurian Juma Sululu
Nataka kuishika. Itoke watu kisha.
hivi anaonekana
na Jenifa Jonas Mtinangi wamekubaliana kuishi katika hali ya maisha matakatifu ya ndoa, nao wameyashuhudia haya mbele za Mungu na mbele ya mkutano huu.
Wanaonekana, wanaonekana. Naonekana kijana. Hebu shika hii, nishike hiyo mashine tena.
Na katika mambo haya wametoa ahadi na kujifunga kila mmoja kwa mwenzake. Na mimi mchungaji Zakaria Innocent Nyiliwa natangaza kwa mamlaka ya neno la Mungu na sheria ya nchi kwamba wamekuwa mume na mke.
Amina.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Mpaka hapo
Imekaa sawa? Isimamishe kama unaweza.
Laurian na Jenifa wamekuwa mume na mke halali wa ndoa.
Matron lete viti wakaya.
Amina.
Ninyi wanaume na vijana, ikiwa mnamuona Jenifa mnaanza kumsalimia, na usalimiaji mwingine wa kuanza kusugua kiganja ni marufuku, maana huyo sasa anamilikiwa na mtu.
Iko sawa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo heshima yote ninaomba waheshimiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma hapa sala ya baraka ili kufunga huduma hii, tutaenda kwenye magoti, halafu wataenda kusaini vyeti.
Bwana uwabariki na kuwalinda. Bwana uangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Bwana awainulie uso wake na kuwapa amani, sasa na hata milele. Amina. Amina. Napiga magoti sasa. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema unaiketi mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru kwa upendo wako na rehema zako nyingi. Tunakushukuru, asante kwa sababu utabariki na watoto wadogo, lakini tunawaombea wazazi wa Laurian uwabariki, wazazi wa Jenifa uwabariki, ili kwamba wapatie afya njema na katika ndoa hii wao wakawe washauri pekee. Bwana, asante kwa kuwa umesikia. Utambariki kila mmoja wetu aliyehudhuria mahali hapa, ili baraka zako ziwe juu yao. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru Bwana. Amina.
Amina.
Ndoa ni agizo lake Mungu toka siku za uumbaji. Mtu atamwacha baba yake na kumwacha mama yake, na ndipo wataunganishwa na kuwa mwili mmoja. E Baba, e Mungu, bariki ndoa hii.
Hapo mwanzo Mungu kaona si vyema mtu huyu awe pekee, nitamfanyia msaidizi wa kufanana. Na leo hawa wawili wanaungana. Hapo mwanzo Mungu kaona si vyema mtu huyu awe.
Mkoa kwa mkoa, taifa kwa taifa, bara kwa bara, na JUKOKI TV, mwanga wa Injili.